Jiunga nasi hapa ananiambia kwamba wiki hii alikuwa anasemezana na Wakenya kule mitaani kuhusu nahau. Nelson Mwereza, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Leo nimekuletea mwalimu wako, labda tukimaliza kipindi andamana naye uende uongeze masomo zaidi.
Aha. Naam. Nimemwona, asante.
Nawe ndiposa uende kule kule mitaani uende ukawafunze wengine.
Niende Canada pia. Naam.
Naam, nahau.
Naam.
Maana ni fiche hapa, najua kwamba Wakenya hawakuteseka sana.
Wengi wanafahamu maana ya nahau, walichangia pakubwa zaidi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Naam.
Na mwelekezi wangu Nick Mavindi, ninajua kwamba unaona hiyo video kuhusu Wakenya wakizungumza kuhusu nahau. Kamusi Mtaani, tafadhali twende kazi.
Naam. Hii ni TV47 na kipindi hewani ni Kamusi Mtaani. Hujambo na karibu mtazamaji, tujifunze Kiswahili. Je, unaufahamu? Jina langu ni Nelson Mwereza.
Je, kupigwa kalamu kuna maana gani?
Kwa majina ni Coleman. Katika ufahamu wangu kwamba kupigwa kalamu ni kumaanisha kwamba ni kusimamishwa kazi ama kufutwa kazi.
Maana ya kupigwa kalamu ni kufutwa kazi.
Kupigwa kalamu ni wakati mtu ameachishwa kazi kwa sababu yoyote ile.
Kupigwa kalamu ni kufutwa kazi.
Kupigwa kalamu ni kufukuzwa kama kazi, ndio kupigwa kalamu.
Nini maana ya kulaza damu?
Vile vile katika hali ya kulaza damu, ufahamu nilionao ni kwamba kulaza damu ni kama kuzembea vile.
Maana ya kulaza damu ni kuzembea, ni kama kuzembea kazi.
Kulaza damu hiyo sifahamu.
Kulaza damu ni kitendo cha mtu akiwa kazini kuto kufanya kazi vizuri na kuto kufanya kazi katika wakati mzuri.
Kulaza damu ni wakati mtu ama kibinafsi mtu ako idle.
Jambo kwamba kwenda mrama.
Kwenda mrama ni mambo kama hayaendi sawa, ni mambo kama hayakuendei sawa, ndo naweza sema mambo yameenda mrama.
Mambo kwenda mrama kumaanisha kwamba kuna vile umepangia jambo fulani lianze na likamilike, lakini katikati katika hiyo process mambo ikaenda kisegemnege.
Mambo kwenda mrama ni kama kimekuramba na lugha nyingine.
Mambo kwenda mrama ni hali ya chenye ulikuwa unakifanya kikafanyika sivyo, ndio mambo kwenda mrama.
Mambo kwenda mrama ni ile ulikuwa unatarajia kupata kitu fulani ama ulikuwa na malengo ya kufaulu kitu fulani kikashindikana. Hiyo.